Kwa majina mimi ni Mchungaji Magnus Mhiche, pia ni makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Tanzania. Kuhusu kauli hii kwamba taasisi zitoe elimu ya maadili kwa jamii, na kwa kweli mimi naweza kuunga mkono kwa maana kwamba taasisi zote zikitoa elimu juu ya maadili kwa ajili ya jamii, nafikiri tutakuwa tunaliponya taifa, kwa sababu sisi tuna nafasi kubwa ya kukutana na jamii pengine kuliko watu wengine wote. Tuna watu ambao tunakutana nao pengine hata kwa wiki mara tatu. Sasa kama tutasimama na kufundisha jamii kuhusu maadili ili makusudi watoto, watu wazima na wao wakirudi kwenye nyumba zao wakawa wanafundisha haya maadili, nafikiri uponyaji mkubwa utapatikana kwa taifa letu.
Na pengine askofu, unadhani kwa nini mmomonyoko wa maadili umeongezeka katika kizazi cha leo?
Mmomonyoko wa maadili umeongezeka sana katika kizazi hiki. Moja ni kwa sababu ya malezi, kwa sababu tumehama kuwalea watoto katika maadili yetu ya Kiafrika na tumehama tumekwenda kuwalea watoto katika maadili ya nchi za Magharibi. Sasa watoto wanapokea hiyo na kufanya sasa maadili kwa watoto yawe mabaya sana. Jambo la pili ni kwa sababu ya utandawazi. Utandawazi umechangia sana mmomonyoko wa maadili kwa jamii yetu. Ninaposema utandawazi, kwa maana ya kwamba sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Mambo yanayofanyika katika nchi mbalimbali ambazo maadili yao ni mabovu yanatazamwa na watoto wetu kirahisi kabisa. Na hiyo ndio imepelekea watoto au jamii kuingia katika mmomonyoko wa maadili. Maana tukizungumza mmomonyoko wa maadili, watu tunadhani tu kwa sababu ya watoto. Sio kweli. Mmomonyoko wa maadili upo ndani ya watu wazima kabisa, na wengine hawakuwa hivyo, wamelelewa vizuri sana na wazazi wao. Lakini utandawazi ulipoingia, tunaangalia kwenye TV, tunaangalia kwenye mitandao mbalimbali ya nchi zingine ambavyo zimeharibika, tayari tumeharibikiwa na sisi. Hiyo ndio chanzo cha pili kikubwa sana cha mmomonyoko wa maadili.
Wazazi wafanye nini ili kunusuru watoto wao ambao pengine wameharibika? Kuna mzazi anampa mtoto simu kubwa, anamwacha kuangalia vitu visivyofaa, na siku hizi tuna wasichana wa kazi. Unakuta msichana yuko nyumbani na watoto wanavyoangalia huko, mzazi huku nyuma haupo. Nini kifanyike kwa watoto ambao tayari wameharibika?
Kitu cha kuchukulia hatua sasa hivi kwa kulingana na mazingira yalivyo, jambo la kwanza ninaona kwamba ni vizuri turudi kwa Mungu. Maana sasa hivi tunapozungumza mmomonyoko tayari umeshaingia. Kwa hiyo turudi kwa Mungu. Na tukirudi kwa Mungu, vitabu vinaonyesha kabisa kwamba Mungu hapendezwi na maadili mabaya, na maadili mazuri yote yanapatikana kwa Mungu. Naona katika Warumi ile sura ya pili tunasoma habari za Paulo anawaandikia Warumi, anasema walipomjua Mungu hawakumwabudu kama Mungu. Anasema Mungu akawaacha. Naona. Kwa hiyo moja ya mambo haya kuingia kwa kasi sana katika taifa letu ni kule Mungu kutuacha, kwa sababu Mungu anaposhughulika na taifa, halafu kama taifa lile halishughuliki na Mungu, anaamua kuacha. Na katika maandiko yale yanaonyesha kwamba Mungu aliwaacha wapotee katika uzushi wao, na yanazungumza kabisa kwamba wakabadili hata matumizi ya kawaida yale ambayo Mungu ameyaumba kwayo, wakaingia kufanya vitu ambavyo hata wanyama hawafanyi.
Sasa mimi ninavyoona leo hii katika taifa letu, mambo yanayotokea ni utimilifu wa andiko lile. Kwa hiyo namba moja, uponyaji ni kurudi kwa Mungu, na kwamba sisi wahubiri tuhubiri fundisho sahihi ambalo linaweza kutengeneza maadili ya watoto, maadili ya wazazi, maadili ya jamii kwa ujumla.